Endelea kukua siku baada ya siku. Yote yanawezekana katika yeye atutiaye nguvu. Nimshukuru Mama Mkuu ambaye ndio mlezi wetu mkuu wa shirika letu pamoja na walezi wote kwa majitoleo makubwa ambayo wanayafanya kulilea shirika letu. Katika uchanga wake, changamoto ziko nyingi za kibinadamu na za kimazingira, lakini bado hawakati tamaa, wanaendelea kutulea. Tunawashukuru sana kwa malezi, na hivi leo tunao masista wetu hawa. Asanteni sana Mama Mkuu pamoja na walezi wote. Niwashukuru mapadri, watawa mliofika siku ya leo kusali na kuwaombea. Wanahitaji sala na maombezi. Ujio wenu ni majitoleo makubwa ambayo mnayafanya kuja kushiriki nasi tendo hili kuu la Mungu, kuja kusali pamoja na kuwaombea hawa watawa wetu wapya. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Watawa wanatoka katika familia, baba na mama. Niwashukuru wazazi kwa kukubali kuwatoa watoto wao katika maisha haya ya utawa. Si rahisi, lakini yote ni neema ya Mwenyezi Mungu. Tujue kwamba katika safari yao wamesindikizwa vile vile na wazazi wao. Katika ufukara wao na umaskini wao wamezidi kuwatia moyo kuendelea katika safari hii na katika wito wao. Wazazi, nasema asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Nichukue vile vile nafasi kuwashukuru WAWATA. WAWATA mpo? Nawashukuru sana kwa matayarisho makubwa mliyoyafanya. Sina neno la kusema, lakini mmetimiza wajibu wenu kama akina mama na kama walezi wetu washirika wa karibu sana. Nawashukuru sana kama mama mkuu alivyosema kwa zawadi mbalimbali na kwa hali na mali kuwaunga mkono masista wetu na wapostulanti wetu na wote ambao katika hali ya malezi. Nawashukuru sana WAWATA kwa yote mliyoyafanya na kwa namna ya pekee kwa kwaya hii nzito ya kutoka Nyalikungu. Hongereni sana. Nimshukuru kwa namna ya pekee Baba Sylvester Mlagaja, ndiye aliendesha mafungo kwa hawa masista wetu. Baba Mlagaja, sijui kama yupo, tunamshukuru sana kwa majitoleo yake makubwa. Niwashukuru masista wetu kwa maamuzi yao magumu. Ni maamuzi magumu, lakini maamuzi magumu ambayo ugumu wake unarahisishwa kwa sababu Kristo yuko pamoja nasi, lakini vile vile Mama Bikira Maria ambaye ndio msimamizi wa shirika letu anatuombea. Kumbe nawapongezeni sana. Tuendelee kudumu katika safari hiyo. Safari yetu ni ndefu, si ya kufikia utawa tu, lakini kuwa watakatifu kama vile Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Atakayedumu mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Niwashukuru waumini wote kwa kufika kwenu. Mungu awabariki sana katika pendo. Nawatakieni heri ya mwaka mpya. Tuendelee kusali, kuliombea jimbo letu, kuiombea nchi yetu kama nilivyosema jana, tunapoelekea kwenye uchaguzi, ili mambo yote yaweze kwenda kwa haki, amani na ushirikiano mkubwa. Nchi yetu iendelee kubaki katika hali ya mshikamano, hali ya uelewano na ustawi wa kimwili na kiroho. Kwa Kifipa tunasema mwabenja.